Unaona senior?
Na nasikia.
Hiyo vile nimekwambia, so you have to protect yourself, you protect me and you protect anybody ambaye tutaenda nayo mission ama tutakuwa naye.
True.
So nimekuambia lazima hiyo uniform nitakupea, but sijasema ni lini. Unaona?
Yes.
Wajua kuna mambo zingine senior, nimekaa chini nikaona hata kama nita make the wrong decision, then wacha ikue tu hivyo. I know it is not right the decision or whatever I'm thinking to do or whatever I'm planning to do, but any other person, wale lawmakers, law enforcement, they just are there with me because I've been asking for help each and every day, but all haiendi sawa. Unaona? So itabidi sasa ile decision ambayo nita make iwe iko sawa. Kama iko mbaya o watani prosecute, I will go there and explain myself. Kama watanifunga pia itakuwa ni sawa, but I will have to do it.
Is it a risky thing?
No, yes, it is very risky, but it saves life. So let's save life first. Is when kama tutafungwa pale, tufunge kwa sababu we are not above the law.
True.
Wanasemanga pale ile kosa ambayo umefanya ukijua, hiyo ni kosa. Kosa yani kosa ni kosa ukifanya ukijua ama ufanye kama hujui. But this one now I'm doing nikijua.
Do you think there's need ya kurecord ukinieleza hiyo ama niambie director azime?
No problem, no problem. Just record, just record. Ndiyo siku moja hata kwa watoto wangu wataonyeshwa baba yako ama baba yenu, hii maneno alisema kwa Senior Dave, alisema 1 2 3 ndio imefanya ako hapa mpaka wa leo. So I want you to record it for future reference because I'm very tired, my brother. Nimejaribu kuignore hii maneno nikae tu pale chini, but nimeshindwa kabisa kabisa kabisa. Unaona? Naona tu lazima nitoke pale nikuje nisaidie hapo. Na nimeona hao watu wote senior, hao maaskari wamekuja tukifanya na wao kazi. Kuna wale ambaye nilikwambia wale hawajakuja kwa nini, wako hiyo mission nyingine wenye hawajakuja kurekodiwa huku. Unaona? They don't want anything to do with the camera, but they are doing a good work. So ile kitu nilikuwa nataka, tumekaa na wewe for so long, it is more than one year since tujuane. Hatujai kosana, hujai nisaliti, sijai kusaliti, labda nikikusaliti mimi I don't know, but on my side hujai nikosea nione nini, ni zile tu vitu za kawaida, we are human, unaona?
And you are to
So the moment nitaamua kufanya hii kazi, hata kama nitakuja na mtu mwingine, I think you can save my life, kwa sababu ndio ifike ile mahali ambayo utanisaliti itakuwa ni ngumu sana. So I have to have you like my brother to help me.
True.
And I have to protect your life. Na siwezi fanya hivyo tukiwa tumeenda pale, mimi ndio tegemeo, mimi ndio nategemewa pale. Itakuwa ngumu kwangu, itanilemea. And we might lose our life, all of us. But before that, that's why I'm just recording here. Hata wewe kurecord hizo nini umefanya vizuri sana. They will see it. So hata watu watajua ni sababu gani yani nilifanya hiyo uamuzi kwa sababu gani. I will have to do it.
Najua kukupea uniform ni wrong, but I will give you. That will protect my life, and it will also protect your life, and will save another person's life. Then the other thing that I will give you, and I'm about to give you, I'm going to give you a gun.
Hmm?
Yeah, I know.
Again.
No, that's why I'm telling you, najua nitafungwa after that, but I'm not afraid.
Do I risk that?
I have to save my life, and I have to save your life, and I have to save other person's life.
Why?
But you will use it under instruction. You are just like a driver, yani someone in a driving school. Your driver is under instructions. So you'll only use it under my instructions. That is when you promise you are there with my rules.
Lakini kama bunduki,
Wacha niongee, senior.
mimi sitaki unipee kitu itakuletea shida baadaye.
No, I will have to.
There's no need, sir.
There is need. Let me explain.
I don't want.
Let me explain. Senior, I'm not Goliath. Unaona? Na hata Goliath alishindwa na nani? Na Daudi. Ama alikuwa nani?
David.
Si ndio Daudi? Ndio nataka kusema hivi, tumeenda na wewe. Ukienda pale, mimi nikienda pale na atakiwa na over 10 men with bad intention. They attack us. So wajua the moment watakuja once wanifunike hivi, wajua there is nothing I can do. But ukiwa na silaha you can save me. I might be on a position where I cannot even use my gun. But when you are armed, what will you do? You will save my life. Because now where we are heading to, it is a matter of life and death. And you have to prepare for that.
Kiwa basi ni kwenye kipindi cha Lala Salama.
Yeah.
We?
So I know it is very, very bad. So I had talked to one of my friend ambaye bado ni mkubwa but from another jurisdiction, and I've discussed with him about this issue in more than one day. Na aliniambia the repercussions of doing that. Not only my life will be in danger, even your life will be in danger. But let's just take that risk, then we see.
Whether it will save.
I know it will, but let's just take that risk and we see how. Kwa sababu umewahi jiuliza wewe, kwa nini wakora wanakuanga na bunduki na kuna mtu anawafuatilia? And they have those powerful guns than ours. Nobody is asking about that. Na hata wakienda pale si wanafuatiliwa, wananyang'anywa bunduki, wanaendelea na nini zao. And you are not a criminal, you are not a bandit. You are using it in the right way to save life. And you are not using it in the darkness, you are using it in the camera. So the same way, au wenye tunaenda kuwatafuta au maadui wetu wako na bunduki, you will have one. And I'm going to give you that gun.
Right away.
We.
And I will show you how it functions.
Kubwa. Why do you want to risk your job because of this?
No.
Why?
Where is my friend Jared?
Why?
I've been blamed enough. Through looking for your dad imefanya tumepoteza mambo mingi sana, kuna watu wengi wamepoteza life. So wache sasa basi ikue hivyo. I know I'm risking my job. Let it go. Sikuzaliwa na kazi.
Jesus Christ.
Mimi sikuzaliwa na kazi. Kuna wale my age mates wengi sana hakuna kazi wanafanya and they live well. So it's like I'll do this mission then I will die. Why? I know after I shall have given you the gun, they will concentrate on following why you own the gun. It is licensed. I've done everything and I'm going to show you how.
You have taken the license already.
Yes.
So you want to say that
I've done everything. So
oh, that was the reason why you asked my photocopy of ID.
Yes.
Unajua hata sikujua ilikuwa ya nini.
But after a while, you will have it at a cost of 50,000 in 2 months' time. So you will do your calculation, but it's better.
So nitailipia.
Utailipia. Huh?
Mkubwa, achana na hiyo.
Sikiza, no, wacha nikwambie.
Sitaki stress mimi.
No, it is a serious matter.
I have a lot of stress.
Wacha niongee. You have a lot of stress.
Kwanza mambo na pesa hapana.
Do I have less stress? It is not something that you will pay before you nini. In fact, it is refundable. Why? Ukiekelea hiyo nini pale, wajua hiyo inaonyesha ile nini, yani hapo sitaki ku explain further. But it is refundable. Don't, your life is not worth 50,000.
Okay.
Your life is not even worth than 50 million. You see?
True.
But in the means of payment or the mode of payment or maybe the issue of payment, that is not to give you a headache. Everything will be okay kwa sababu I'm here.
Thank you.
So kuna gari nimekuja nayo hapo nje and I left it in the car. So you'll give me like 2 minutes. Then I'll bring you the gun.
Thank you.
Then I'll show you how you will use it.
May God bless you.
God bless you too.
Asante.
Shika kidogo. Wacha watufunge.
We.
Wacha kazi iende.
Naendaje?
We want to do it once and for all. Because tukiendelea hivi ni sisi tunaenda kukufa.
My people. My people. Do you think this is the right direction, man? I'm totally confused. Do you think it is the right direction to own a gun for 50,000?
Na tumepewa na officer. What if atupatie hiyo bunduki imuletee shida kazini? What are we going to say? Atupatie bunduki imuletee shida kazini. Tukae bila bunduki, babangu anaumia. Tukae bila bunduki, anaweza enda pale tuwezwe, tuuliwe. Now, which is which? Please, my fans, why don't you make me to make the right decision? Why don't you choose for me? Tukae bila bunduki, tunaweza enda atakiwe na maybe 10 guns, tuwezwe. Nikuwe na bunduki tuokoe maisha ya wale. Anipatie bunduki imuletee shida kazini. Jesus Christ. Which is which? My people, please, what are you thinking? We are missing my dad. We are missing Jared, and now it is my house manager. My people, what's your concern? What's your concern? Help me to understand this. Help me to understand this situation. Ofisa amejitolea kwa sababu ameona backup. Alikuwa na backup watano. Tukafurahia. Kuna ule fan alikuwa amemtolea akamwambia atafanya nini? Atalipa 5 officers. Walikuwa wanaitisha 3,000 per day. You can do the calculation out of 5. Tukaenda 2 days. Mambo ikakuwa venye ilikuwa. Mliona? Pesa ikaisha. Now, kwa sababu mimi sitalipwa, nasaidiwa, I think I have to take the gun. And after taking the gun, we have to pray so fast. We have to fast. We have to ask our God for guidance. We have to pray. Isikuje imletee shida. Director, niwakishie hii ta. We have to do that. My people, what's your concern? What's your concern? I think we are going to take the gun. And if the gun, but I wish Mr. Fred angenipea Bible. Lakini kwa saa hii, I think ameona the only thing inaweza tuokoa is that gun.
Senior, I'm back.
Yes, sir. Thank you.
Why are you afraid? Hmm? Don't be afraid.
Thank you. May God bless you, sir.
Have a seat.
Well, asante.
Hii si ya kupiga bibi.
Yeka hapo.
Unaona? Hii si ya kupiga bibi.
Thank you. Acha nikuweke hapa.
Kama maybe Anita alikuwa amekukosea, hawapigangi na hii.
There's a gun.
Wanapigangwa na hiyo. Na ananyamaza. Tunaelewana?
The chuma ya dosi.
Siweni dosi. Eh? Siweni dosi ya kina cha nani wanaitwa nani? Ule msichana ambaye ulitwanga nini? Ama si wewe?
Huyo msichana
So let me not divert attention, but ile kitu iko.
nasikia kusweat bwana.
Kwa nini?
Anyway, let's continue, sir.
Are you afraid?
No, I'm not afraid.
Are you ready?
I'm ready.
Breathe in, breathe out, ndio ukuwe sawa. Sababu naona kama you are somehow stressed up. Hmm?
Jesus. I'm ready, sir.
You are very ready.
Kai. Hey. Ah. We, sio rahisi bwana.
Hmm? Sio rahisi.
We.
Is it good director kumulika?
We. Labda uni advise.
What's the problem?
We.
What's the problem?
Anyway, no problem, sir.
Eh?
I'm okay.
So ile kitu utafanya, You will love it wakati tunaenda mission. Hautaenda nayo kwa nyumba. Kama yangu siendangi nayo kwa nyumba, hata wewe hautaenda nayo. So after mission you will
Bibi anaweza kasirika usiku.
labda
Achukue.
naona kama uko na mahali anataka hiyo nini sasa.
Taka hiyo pesa.
After anakupea pombe kamnyweso, ukikunywa hiyo anakupea hiyo. Ukiwa umelala hiyo utakupata tu ikiwa hivyo. After umepeana pin kila kitu hiyo. But wanafanyanga hivyo. Sisemi huyu huyu aka anaenda kufanya hivyo, wanafanyanga hivyo. Tumehandle cases mingi kama hizo. You see?
Yeah.
So ndio hii iko hapa.
Hey, Jesus Christ.
Have it.
Hey. Ai.
Mm?
Kunaendanga aje?
Eh?
Hmm?
So unajua kutumia?
Oh, yeah. Thank you, sir. God bless you. Cha kwanza ni thank you, thank you.
Eh?
Asante sana. Na mimi juu umenipea kazawadi, naweza taka pia nishukuru kidogo.
And
Director, nisaidie na hiyo. Na mimi sana naomba hata before tuongee mengi kuhusu hiyo gun, acha na mimi nikupee.
Mm? Mm. Wow.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you so much.
God bless you.
Thank you so much.
Asante.
Yes. Wow.
We.
Wajua sinanga Biblia. Sinanga hard copy. Iko.
Inatumiago aje sasa?
Mm?
Hey.
Ni nini tena?
Ai.
Eh?
Kai. Hmm? Inatumiago aje?
Ah, hiyo nitakuonyesha hiyo alafu utakuwa unaiweka hapa. So after tumetoka pale, you have to return it. Alafu ndio nitapeleka pale.
Hey. We, Jesus.
You see? So,
Mkubwa umebaki nako?
Nini hiyo? Mine is always here.
Hey, hey, hey.
Hmm? Hii inaweza weka anywhere in my body. Saa zingine unaweza ikosa hapa but niko nayo.
Hii ni kazito. Unajua sijaishika bunduki.
Hmm?
Sijaishika bunduki bwana.
So leta nikuonyeshe vile utatumia.
Mm. Yoi.
So unaishika hapa. Hmm?
Hii ni hado. Mm.
Wewe mwenyewe wewe utaiita handle but it is not handle.
Mm.
Inaitwa grip.
Mm.
Then this one is muzzle. Sio muscle za nini?
Mm.
Yes. But we are not in the lesson ya kulearn hizo parts. Sababu but nitakwambia vile unaweza tumia, vile una cock, vile unafanya 1 2 3. I think those are the major important things. Si ni kweli?
Mm.
So unashika hapa, shika. Ukishika hii, unakuja ukitaka kucock nini, you have to take that one.
Mm.
Umesikia hiyo?
Mm.
Hmm?
Mm.
Unarudisha hii hapa.
The moment umeweka mkono yako hapo,
Inarudi.
Then you can release it now. Nataka ufanye hivyo vile nime shika hiyo kitu na nguvu.
Na nafanya hivi.
Koki hiyo. Ama unataka kupiga kiti. Piga kiti moja ndio koki hiyo. Ama unataka kupiga kiti. Piga kiti moja ndio ama
Oh, na haitafanya nini? Haitaturudia.
hapana, itaingia kwa caution.
There's no need. Wacha nikapiga maadui ndio amenikosea. Ni hivi.
So hapana, no, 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 hapana. So utaona vile unaitumia vizuri. So ukiwa hapo hiyo labda nitakuonyesha vile yani ya tukiendelea how to timing. Unaona? Vile una time, sio mambo na kurusha tu marisasi hivyo hivyo hivyo, no.
Kuna ile kutime.
You time the target. Unaona?
Thank you.
So I think utairudisha hapa, then in case tutaenda, utaenda nayo. Sawa?
Asante, asante.
Ama hebu jaribu kuiweka hapo kwa nini? Jaribu kuweka hapo kwa nini yako kama itaingia.
Oh, hapa hivi.
Mahali inafaa.
Inaweza kusaidia right ama left.
Anywhere.
Haina bunduki, haiwezi nidunga.
Risasi haina, sijaweka.
Hivyo.
Haujaiweka vizuri. Iingie bado hivyo.
Hivyo.
Yeah. So unakaza mshipi ndio inashika hiyo. Haiwezi anguka hiyo. Kuna ile nyingine inakuanga nayo, kamba inakuanga nayo, nitakupea hiyo.
Ai, yey.
So in case ya nini unaweka hiyo vinini. So me have decided kama ni hiyo kazi, let hiyo kazi iende. Niende hata nifuge kuku.
Aya. Na ukikaa chini hai tararua.
You see? Huh?
Haiwezi jipiga ikiwa hapa ndani.
Hapana. Unasikia kama imekushika?
Eh,
Sasa unafaa ukae hivyo.
thank you.
Una assume hii utazoea. Utazoea.
Asante.
So ile kitu iko senior.
Yes.
Without wasting time. Nimeona hii mambo yote, we start it from where we stand. What do I mean? Mimi sahii sitaki kushinda nikitafuta sijui niende nitoe chiriku pale mara nifanye. By the way, wajua mambo na ile DNA, unakumbuka? Huh? Iko on process.
Thank you.
Within few days. Hata ni wewe utaendea results, sio mimi nitaendea. Sasa wewe ndio utakuja kuniambia kama mtoto ni wangu ama si wangu.
Asante.
It is you, sababu niliandika jina yako hapo, so it is you mwenye ataendea. Sawa. But mtoto anaendelea poa, ako sawa. So sitaki hiyo mambo ya kuchukua sijui tena mama yake nianze kutembea na yeye sijui anionyeshe nani sijui mara Jeff amefanya nini. I don't want to do that. Wacha wao wakae hapo.
Niliacha ukiniambia ametoka karibu alipiwe board na sijui mama yake.
No, hiyo ilikuwa juzi but ilishindikana hiyo siku. So I don't know, sijaona message, labda alitoka leo ama jana, unless nita confirm.
Okay, so ni kama alikuwa wanataka kumtoa.
Kama wameenda nini, but itakuwa ngumu.
Si ilikuwa 50,000. Saulia wajipange na huko. Kisikia kumtoa mtoe.
But unaona ile kitu tena saa nyingine wanafanyanga, wanaweza mdanganya ametoka leo alafu arudishwe kesho. Unashikwa tena. Yaani unatoka na ile conditions ambayo umepewa, inakuwa ngumu sana mtu kuwa there tu. Unaona?
Wakirudisha appeal ama
No. Unareleasiwa leo alafu kesho unashikwa tena. Ile moment unashikwa tena utatoka na bond ingine tena.
True.
So wanaweza kuangaisha hivyo, wakusumbue hivyo, wakusumbue, wakusumbue, wakusumbue uchoke. So unaachiliwa leo, unapewa siku kama mbili hivi, siku ya tatu unashikwa tena, ni kama ndio umefanya nini. So ndio nilikuwa nasema hiyo mambo yao hiyo nini, sitaki Kusumbuana na wao. Oh, tangu nani akuje sijaiongea na yeye akiwa sober.
Chiriko.
Elvis, is he around?
Yeah, in fact hata ni yako behind the camera. Kwa sababu yule msichana aligojeka.
Unajua huko kuna kagiza huku, mtu haonekani vizuri.
Behind the.
Elvis, ni aje?
Yes. Freshi.
Sijajua kama ni wewe uko huko. Sikuoni uso.
Ni hii bulb nilizima juu ya light.
Oh, okay.
Eh. Yes.
So I wanted to talk to Elvis kwa sababu amewahi chukuliwa na hao watu, so maybe akirudi into his right senses, then kuna ile kitu labda ambaye hajai kuambia ama kuna ile kitu ambaye anaweza tupea information.
Thank you.
So
Hata in fact, yesterday kuna video nilitumiwa na huyu Bravo na sikuwa kwa ofisi, ni yeye alishughulikia, na kuna vile nilisikia akisema ni kama anajua hizo areas, so I think itakuwa the best idea.
Na nani? So you also need to protect this gentleman here, kwa sababu wanajua hiyo sio kila kitu, wanajua huyu jamaa anajua siri zao and wanaweza fanya juhudi chini wamtafute ndio asiweze kupeana information, but we want to use that chance as soon as possible.
Yeah, now I have this. Hata nilikuwa nataka aende, hata nimemforce juu hadi kuna simu inaingia ya mama yake na mama yake anasema sijui aliona kwa TV akaona ni mtoto wake, so nikamwambia aende, akakata, akasema yeye haezi enda. So mimi tu niko na stress, tafanya nini sasa? Ikabidi tu kuliko akae hapa kwa ofisi akiwa idle na ako sawa. Kamwambia wasaidianage na msichana. Unajua sasa msichana hawezi kukuja kila siku. Yeah.
Na huyu msichana hata unafaa ulete huyu msichana amefanya kazi mzuri, unafaa utafute huyu msichana tumwambie pole na tumwambie asante.
Itabidi.
I salute her. Haogopi marisasi nini hizo nini yako, yeye peke yake ako kando ya wanaume.
Kweli.
Ameacha hiyo uslay queen yote, sasa anafanya kazi vizuri. Mtu kama huyo anafaa kuappreciatiwa. Kuna wale watu walifanya huyo aliwafanya waone nini kilikuwa kinaendelea pale.
That's true.
But kuna time alimulika nini suruali yangu wakati ilikuwa imepasuka nini, yani imeraruka. Alizoom alizoom eh?
Mpaka ndani.
Eh? But anyway, so nataka kuongea na huyu jamaa na hata nikusahau, nimesahau.
Okay, there's no need.
Wajua nani alikuwa ametoka na bond na nilimwambia akihitajika anafaa kuje Champe.
Ashatoka. Ilibidi nimemlipia, si uliniambia tu asiangalie mabaya.
So nimwambia anytime nikimuhitaji anafaa kuje, but nilisahau kumpigia simu juu huko ni mbali, nilitoka na huko nikikuja hivi, so sikumpigia simu, but I think that will be for another time or any other day.
Hata alipitia hapa akanishukuru sana.
Ah.
Akaniambia ameenda kwa nyumba yake kuoga. So maybe in a few minutes tunaweza muona hapa.
Oh, anaweza rudi hivi, alikwambia atakuja.
Yeah.
Oh, so kwa sahii nilikuwa nataka kuongea na huyu Elvis. Elvis,
Yes, sir.
nataka kuongea na wewe. Are you ready?
Na hata before uongee na Elvis, naweza mshukuru huyo fan mwenye alitoa hiyo support ya kulipia Champe hiyo boat. Anaitwa Margaret. Margaret, may God bless you. Si unaona venye aliweza kutuma na mimi nikakutumia, ukaenda ukatoa. Thank you. Acha wa vijana wafurahie, si kupenda kwao.
That's very.
Ni setani aliingia kati. Yeah, unajua bila freedom, si unaelewa mambo hukuwa hivyo.
Okay.
Sa itabidi nimeenda pale behind the scene kwa sababu najua akitoka kwa kamera, hii kamera ni ya wenyewe. Although yetu iko sawa, tunaweza iendea anytime. So na tushalipa by the way.
Oh, yako imekuwa imekuwa sawa yako? Ah. Ni kuendea hujaendea?
Sijui nani uliendea jana? Kwa nimeambia uende, Jua ni poa hata tungeonyesha uliendea?
Eh, nilichukua.
Hebu nionyeshe. Wow, thank you.
Kwa hivyo sasa hivi uko na kamera.
Sasa hii ni ya wenyewe.
Utarudisha?
Nitarudisha. Acha, nilikuwa nimetuma Elvis jana.
Mm.
Na hata nilikuwa nimedhani hajaendea. Najua ile story ilinipea stress mpaka sikuweza kufanya anything hii ya msichana kwenda.
Mm. Mm.
Yeah, God is good.
Wewe usiwe na wasiwasi. Kila kitu itakuwa in order.
True.
Mm.
Well, ni poa tuonyesha watu. Now camera is nice. Ndio tuweze kurudishia mwenyewe hii.
Mm.
Yeah, najua tunashukuru Mungu kukiwa kubaya.
Mm.
Na huyu fan aliweza kuitoa.
Mm. Wanifana ali.
Aliweza kunisupport.
Mm.
Naitwa Madam Jambi.
Mm.
Yeah, unajua pia aliweza kukusupport ule upande wa DNA.
Mm. Wa DNA.
Yeah. So, my people, this is the camera. Now we have a camera. Kamera yetu imerudi.
Oh, hii yako naona ni kubwa kushinda ile.
Yeah, tunionyesha watu hapa. Si unaona ilikuwa kwa Ensure Services.
Mm? Mm.
Hawa wanatengenezanga kamera. David Muigai. Ilikuwa Authorized service. Wanaudanga laptop nini Canon.
Oh.
So hii ndio iliwekwa.
So nipige picha. Nipige picha moja.
Lakini sasa haina mem.
Haina?
Haina mem.
Mm.
Sasa imerudi kazi bwana.
Unajua sinanga picha hata ile yenye itawekwa kwa eulogy sina.
Naona? Sasa ndio hii.
Nimeshika kienyeji aje?
Si niliona ingine ulikuwa umepigwa na madam fulani, sitatanja.
Nani?
It was
Yaani
a good photo.
mtu anaekanga nini wapi?
Nini hiyo?
Macho ni hapa ama wapi?
Yeah. Ni hapa. Nakanga hapa.
Unaniona?
Lazima ikuwe nini?
Ikwe?
Hiyo ni mambo ya director ndiye anajuanga. Mimi hakuna kitu najuanga ya hizi kamera. So this camera guys ilikuwa na shida ya hii. Wakati iliingiza maji, hii ndio ilikuwa na shida hii.
Ilinyeshewa.
So waliweka hii. Acha hata kwanza nitoe karatasi. Unaona? Waliweka hii na hizi. So aliniambia aliweka hii. Sijui kama ndio aliweka ama ni aje. But aliweka kwa sababu tumeona makaratasi mpya, si ndio? So now our camera is back. May God bless you whoever supported on this camera, and may you never lack.
Mm.
God bless you.
Amen.
God bless you. Now it is okay.
Mm.
Hata hii nitarudisha anytime.
Okay.
Yeah, thank you.
Ni sawa.
Yeah.
So I think unaweza shughulikia hiyo nini, nataka kuongea na huyu kijana dakika kidogo ndio nijue nitafanya aje. Mm.
Thank you.
Mm.
Sawa, itabidi tu niende pale behind the scene.
Mhm.
Ni set camera juu akiwa pale ya kuja hapa itakuwa ngumu.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, sinaweza weka hii hapa. Juu bado nitakuwa naenda nayo kwa field.
Eh, weka hapo.
Thank you.
Mm.
Sawa sawa.
Okay.
Elvis, unaambiwa uende pale na mkubwa.
Yes, sir.
Yeah, can go now.